Katika siku ya leo tutakuwa na ujumbe unaosema ya kwamba ufanye nini ili uwe na amani. Ufanye nini ili uwe na amani.
Amani.
Tutasoma katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 34
Angalia huko. Wewe angalia hapa. Sije nikapiga
mstari wa 12 hadi wa 16. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Zaburi ya 34 12 hadi 16 na Petro, kitabu cha Petro. Naposema maanake tufungue hivyo vitabu ili tutavisoma vyote kwa pamoja. Fungua wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie.
Mwangalie mbele. Sasa nisije nikapiga.
Amina. Basi Mungu akubariki. Naomba tusome, tuanze na Zaburi alafu tutamalizia hiyo Petro 3:10 mpaka 12.
Jacob, inua kichwa. Jacob, inua kichwa.
Twende Zaburi aliyefika.
Inua kichwa.
Zaburi 34 na mstari ule wa 12 hadi 16 nasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Ambaye amefika Petro sura ya 3 ule mstari wa 10 hadi wa 12, twende soma.
Inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku
Inasema atakaye
atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aitafute sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Tuombe. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa neema hii uliotupa kuketi Bwana mahali hapa ili tuweze kuyasikia maneno yako Bwana kwa utukufu wako. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, e Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya uzuri wa utakatifu wako. Asante kwa ajili ya upendo na neema yako ambayo umetupa tena kukusanyika Bwana ili kukusikiliza ulipoamua kusema nasi jioni ya leo. Utukuzwe katika mbingu na katika nchi milele na milele, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia juu ya ujumbe unaosema ya kwamba ufanye nini ili uwe na amani. Kwenye Zaburi ya 34 kuanzia ule mstari wa 12 anasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, Aliondoe kumbukumbu lao duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba unaposema umeokoka, kuwa na amani ni sehemu ya maisha ya mtu aliyeokoka. Amen. Kuwa na amani ni kitu cha msingi kwa mtu ambaye amemkubali Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu tunaye mwabudu, yeye ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani. Amina. Sasa kama Yesu wetu yeye ni mfalme wa amani, tufanye nini? Au mtu aliyeokoka afanye nini ili awe na amani? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maandiko tuliyosoma, kuna baadhi ya vitu tu vichache ambavyo yanavielezea juu ya kitu ambacho mtu anatakiwa kufanya ili awe na amani. Amina. Ameanza kusema hivi, ameanza kwa kuuliza swali, akasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Swali likakamilika. Alafu akaanza kulijibu. Ukitaka uone mema, ukitaka uwe na amani, anasema uzuie ulimi wako na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jibu la kwanza au kitu cha kwanza cha kufanya ili uwe na amani, ili uwe na siku ambayo ni njema mbele za Bwana, ili uwe na siku ambayo imetulia mbele za Mungu, anasema jizuie ulimi wako usinene mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni kitu cha msingi ukitaka kuwa na amani, kanuni usinene mabaya ili uwe na amani. Sema amen. Sema amen. Kanuni ni ujizuie usinene mabaya. Akaendelea kusema kwamba na midomo yako kusema hila. Kusema hila. Hila tunaiweka kwenye upande gani? Hila. Hila tunaiweka kwenye kusudi au kwenye maana ipi? Bwana Yesu asifiwe. Hizi ibada za kati huwa zinalenga mafundisho. Nyosha mkono. Hila. Unataka kunyosha au unawaza? Amesema ujizuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Hila tunaiweka kwenye upande gani? Nyosha mkono tuzungumze. Tunajifunza. Tunafanyaje? Tunafanya nini? Tunajifunza. Umesema tunaiweka kwenye upande gani? Hila. Wewe umesemaje wakati ule? Hila ni mtu. Hila ni uongo. Na midomo yako isinene hila. Nyosha mkono tujaribu. Tuzungumze. Twende gawa. Wewe unaelewaje au unawazaje? Hila.
Hila yaani kusema kitu kumsingizia mtu kitu ambacho
Kumsingizia mtu kitu ambacho hajakifanya. Mama siwe. Wewe unasemaje? Hila unaielewaje?
Siko mbali na mwanafunzi aliyosomewa. Mimi ninapojua hila, hila ni hali ya uongo ya kumsingizia mtu kitu ambacho sicho, kuonyesha kwamba ni cha kweli amekifanya na wakati.
Mwingine ukiniangalia vizuri tunajua unajibu. Sasa sijasema msiniangalie, Sema ukiniangalia ila vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Mwingine ambaye anajaribu hila, uzuie ulimi wako kunena mabaya na midomo yako kusema hila. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kuongea bila ulimi, hawezi kuongea na huwezi kutoa maneno yanayoeleweka bila ulimi. Ndio maana wakati mwingine wale watu ambao unakuta wana tatizo la kuongea, unakuta tatizo ni kwenye ulimi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kwenye maneno haya anakuambia uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako kusema hila. Ulimi uko ndani ya mdomo na huwezi kuongea bila ulimi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo akija kukwambia juu ya hila, anamaanisha wakati unaposema maneno hayo una kusudi gani? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake iko hivi, umemwona mtu amefanya kitu fulani, amefanya kitu fulani. Sasa ulivyomuona au hukumuona, unapochukua ile hali ya kwenda kuzungumza kwa mwingine hicho ulichokiona, umebeba kusudi gani? Umelenga nini? Hiyo ndio hila. Bwana Yesu atusaidie. Kama umelenga mabaya yatokee, lile kusudi ulilolibeba kwenye maneno yako wakati unazungumza, hiyo ndiyo hila. Amen. Shetani akatumia umbo la nyoka kwenda kumdanganya nani? Hawa. Lakini lengo alilokuwa nalo ni wakosane na nani? Na Mungu. Lile lengo alilolibeba shetani kumvuruga mwanadamu uhusiano wake na Mungu, hiyo ndiyo hila. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana asilimia kubwa ishara ya nyoka katika Biblia inatumika kama uovu. Nini? Uovu. Maana unapokuwa unazungumza, unaweza ukazungumza unacheka, unaweza ukazungumza una furaha, lakini kusudi ulilonalo ni lingine. Maana yawezekana ukawa na kusudi la kuchonganisha wagombane, kufitinisha wasielewane, kusababisha hao watu wasiishi kwa amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa usisahau Biblia inakwambia kile upandacho ndicho utakachovuna. Unapokuwa hujizuii, hata kama umeona kitu kigumu, wakati mwingine unayoyasema ni kweli. Bwana Yesu atusaidie. Unalolisema ni kweli, lakini umepima matokeo ya hicho unachokisema? Maana unaweza ukaenda ukamwambia huyo mtu kwa kusudi la kwamba unasema ukweli, lakini hujawaza kwamba hichi kitu kinaweza kikazaa madhara ya namna gani. Tayari ukawa umepanda mbegu mbaya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu anasema kama unapenda uone mema, kama unapenda uwe na siku njema, jizuie kusema mabaya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asaidie sana. Ukifanikiwa katika hali ya kujikontrol kwenye habari ya mazungumzo, Biblia inasema ya kwamba yeye awezaye kuzuia ulimi wake usiseme mabaya, huyo ni mtu mkamilifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maana unaweza ukasema ukasababisha watu kukosana, alafu wewe yakaja kukutokea ya namna hiyo hiyo, hukumbuki kwamba ulipanda Mbegu mahali na imeota, na kwa sababu ulipanda umeanza kuvuna. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sema amen. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, moja ya jambo ambalo unatakiwa kulilinda sana kwenye maisha yako ni mazungumzo, namna unavyoongea. Amina. Huwa anapenda kuambia watu wanaosali hivi, usiwe haraka kujibu. Hata Biblia inasema usiwe mwepesi kujibu. Sawa sawa. Maana watu wengine watakuja kukuuliza swali, lakini lengo lao sio kwamba wanahitaji majibu, ila wanahitaji maneno yako wapate ushahidi juu ya jambo walilonalo. Unaongea tu bila kutafakari, ana lengo gani? Wewe ni barua na wewe ni balozi wa Kristo. Kwa hiyo ikitokea ukajichanganya katika kuzungumza, unampa yule mtu nguvu kubwa ya kueneza ubaya kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona watu ambao wanauliza tu vitu visivyoeleweka, achana navyo, achana nao. Biblia na yenyewe inakuruhusu inakwambia hayo maswala ya upuuzi yapotezee, maswali yasiyokuwa na maana yapotezee. Bwana Yesu atusaidie. Sio ya dili nayo. Ndio maana na Biblia inakwambia vitu vingine ili uonekane una hekima, kaa kimya. Kaa kimya. Nilienda nikamuuliza, hakunijibu chochote. Kwa hiyo hana ushahidi wowote kutoka kwako. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Anasema uache mabaya ukatende mema. Uache. Kwa hiyo hatua ya pili, ili uwe na amani, acha mabaya, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Jana nikawa na wazo, nikasema ya kwamba unajua, nikawa nafikiria tu nikasema uaminifu ni gharama kubeba. Uaminifu, yaani kubeba uaminifu ni gharama, lakini ukifanikiwa kuwa mwaminifu umepata faida. Bwana Yesu asifiwe. Kubeba uaminifu ni gharama, ila ukifanikiwa kuwa mwaminifu umepata faida. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unapata faida gani? Wakati mwingine uaminifu unahitaji uishi maisha ya kufanya vitu kwa uaminifu, na hivyo vitu ambavyo unabidi kuvifanya wakati mwingine vinahitaji ujitoe, vinahitaji ufanye kutumia nguvu zako, vinahitaji utoe mali ulionayo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa katika hali ya kufanya kwa kujitoa, aidha kwa kutoa au aidha kwa kutoa muda wako kwa Mungu, ni gharama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ukifanikiwa ukampa Mungu muda wako, ukajitoa kwenda ibadani, ukajitoa kufunga na kuomba, kama sasa tulivyo kwenye siku 21 za maombi, inakuwa ukifanya umepata faida. Bwana Yesu atusaidie. Na wale ambao katika vitu fulani fulani wamejitahidi kufanya kwa uaminifu, moja ya tunda ambalo mtu analipokea ni amani. Ni nini?
Amani.
Ni amani. Fikiria, Mungu amekupa kazi ya kufanya, alafu hujaifanya, alafu mtu anasimama kuhubiri hapa, anahubiri juu ya kile kile ambacho hujakifanya. Kitu gani kinatokea? Kukosa. Lakini aidha ungelikuwa mwaminifu ukafanya kwa uaminifu, ungepokea tunda la namna gani?
Na hali ya namna gani wakati huyo mtu anasimamishwa na Bwana madhabahuni kuzungumza juu ya kile kile kitu ambacho Mungu alikuambia na ukakifanya, na kweli ukawa mwaminifu ukatenda, halafu injili inakuja inahubiriwa kwamba umebarikiwa, umepokea neema, Mungu yuko pamoja na wewe, na wewe unajua kwamba umefanya kwa uaminifu. Unajisikiaje? Unajisikia amani. Na hivyo hivyo Biblia inatuambia ya kwamba yeye anayependa kuona siku njema, kwenye huu mstari wa 12 Zaburi ya 34 anasema anayetaka kuona uzima, yeye anayetaka awe na siku njema, aone mema, anakufundisha uache mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Uache mabaya, jizuie katika mabaya, jitahidi kujitenga na mabaya. Tunda lake au mavuno yake ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea kusema kwamba utafute amani ukaifuatie. Amen. Utafute nini? Amani. Kumbe inatafutwa amani. Amani. Kwa nini uitafute amani? Ni kiongozi wa maisha ya Wakristo. Bwana Yesu atusaidie. Amani ni kiongozi wa maisha. Hatujaelewana. Amani ni kiongozi wa maisha ya wanaposema wachache na inamaanisha hatujaelewana. Amani ni kiongozi wa maisha ya Wakristo. Kwa hiyo kama huna amani, inamaanisha umepoteza mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie. Umepoteza mwelekeo au uko nje ya maelekezo au upo katika njia ambayo sio sahihi. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia hivi, mtaongozwa na nini? Mtaongozwa na nini? Kama tutaongozwa na amani, inamaanisha amani ni kiongozi wa maisha ya sauti zetu ziko chini. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bado halijaingia tu kichwani. Haujaelewa? Nani ameelewa hiyo sentensi? Mmoja. Nani ameelewa juu ya amani anaposimama kama kiongozi? Nyosha mkono. Hatujaelewa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inatuambia hivi. Ni Wakolosai. Tufungue. Tusome hapo 3:16 tuone inasema. Labda tutaelewana. Kuanzia 15, Wakolosai 3:15. Tusome Wakolosai 3:15 mpaka 16.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlivyoitiwa katika.
Soma kama ilivyoandikwa.
Inasema,
Inasema,
na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amani ya Kristo na iamue. Ifanyeje? Ifanyeje?
Mwamuzi ndiye kiongozi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Anaweza akawepo mtu amekaa kwenye kiti ambacho ni cha cheo fulani, kwa mfano kama mwenyekiti wa kijiji. Amina. Lakini mwenyekiti akasongwa na mambo fulani magumu, akashindwa kuyatatua, akamwendea mwanakijiji wa kwake, aidha awe mzee au mtu tu wa kawaida mwenye hekima zake, akampelekea yale masuala kwamba mimi kwenye haya masuala yamenichanganya, nimeshindwa kuamua nifanye nini. Akampa mwafaka. Hivi yule mwenyekiti akileta yale majibu na yakaja yakaleta utatuzi, nani aliyewaongoza? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kwa hiyo mwamuzi ni kiongozi, anakupa mwelekeo kwamba tunaenda hivi. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba ili uwe na amani uitafute amani, kwa maana ukikosa kuwa na amani kwenye maisha ya Ukristo huna kiongozi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi mpaka hapo tunaelewana? Kwa hiyo ukiona kwenye Ukristo wako ghafla umekosa amani, haina haja ya kuendelea mbele, haina haja ya kuendelea na hiyo safari. Mwamuzi amekwambia stop. Amen. Mpaka wakati ambapo atakwambia songa mbele au kata kushoto au nenda kulia, mtaamuliwa na amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hii amani ina mfumo wa kuamua. Neno la Bwana likae kwa wingi mioyoni mwenu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na Biblia inaweka msingi kwenye amani, inasema ya kwamba hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Upi? Hakikisha unakuwa na amani na watu wote. Watu wote. Asiwepo hata mmoja unayemchukia. Asiwepo hata mmoja ambaye hamuelewani naye. Bila hivyo humuoni nani? Sema amen. Sema Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba amani ni kazi yako kuitafuta. Kwa nini? Biblia inasema utafute kwa bidii, kwa kuwa na watu wote. Utafute na kwa bidii. Wewe wale uliokosana nao, sio kazi ya Mungu kwenda kukupatanisha nao, ni kazi yako kuanza mchakato wa kupatana nao. Mungu atakusaidia. Usisahau tunamwabudu Mungu kwa hiari, tunamwabudu Mungu sio kwa lazima. Kwa hiyo hata kwenye kutafuta amani tunaanza sisi, yeye anatusaidia. Roho Mtakatifu uliye naye ni mtendaji mkuu, lakini Biblia inamuweka kwenye maisha yako kama msaidizi, sio mwamuzi wa kila kitu, sio anayekupangia fanya hivi fanya hivi. No, wewe una akili. Roho Mtakatifu ndio ana akili, lakini anakusaidia. Hakupangii kila kitu, ila anakusaidia. Bwana Yesu atusaidie. Yeye ni msaidizi. Ukikosa kumsikiliza unamzimisha. Anazima usaidizi wake kwako. Amen. Ukipoteza hali ya kumsikiliza, anazima nini? Usaidizi wake kwako. Maana yeye hawezi kuwa anaongea alafu wewe hufanyi, alafu aendelee kuongea. Ananyamaza. Akisha nyamaza, Biblia inasema umemzimisha roho. Manake umekataa maongozi ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo hakikisha kanuni ya tatu ni kuitafuta amani. Unaitafutaje? Uliokosana nao, nenda kawaombe msamaha, nenda kaelewane nao, ng'oa vinyongo vyote ambavyo unavyo. Bwana Yesu atusaidie uishi kwa amani. Anaendelea kusema ya kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Macho ya nani? Alafu masikio yanaenda kwenye kilio chao. Cheki, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Macho yako kwa wenye haki, masikio kwenye kilio cha wenye haki, uso kwa watenda mabaya. Hapo imekaa. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo imekaaje? Anasema hivi, macho ya Bwana anawatazama wenye haki. Tuseme macho ya Bwana anawatazama
wenye haki,
masikio yake yanawaelekea wenye haki, lakini uso wake ni kwa watenda. Hivi macho na uso vinatengana? Hilo linakaaje? Biblia ni fumbo. Hata Petro ameandika maneno hayo hayo. Kwa hiyo hata tusipoenda kwa Petro, anazungumzia kitu hicho. Tusome kwenye maneno ya Petro. Rudia. Anasemaje Petro? Anarudia kitu hicho hicho.
Petro 3:10 inasema, kwa maana atakaye
Anasema atakaye
kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aitafute sana, aifuate sana.
Aifuate.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikia maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Yaani vile vile. Kanuni zote zile kwenye Zaburi ni hizo hizo kwenye Petro. Tafuta amani, tafute sana, acha mabaya, tenda mema. Alafu anakuja macho kwa wenye haki, masikio kwa wenye haki kwenye maombi yao, ila uso kwa wabaya. Hii imekaaje? Ngoja nikuonyeshe hicho kitu katika kitu cha kawaida ambacho tunacho, alafu utaelewa. Bwana Yesu asaidie. Kwa mfano, ukakuta mtu yuko kwenye shida, alafu ukaanza kumwangalia, alafu wale watu wakikuangalia watasema alikuwa na macho, alikuwa anamwangalia kwa
huruma.
Ile huruma umeitambua kupitia nini?
Macho.
Ukasema alikuwa anamwangalia kwa macho ya Ukimaliza tu hiyo mfano utakuwa umeelewa.
huruma.
Bwana Yesu asaidie. Amen. Alafu ukakuta mtu akakukwaza, ukamwangalia, alafu mwingine akakuona uso hivyo, atasema nilimuona, akaona nini? Uso umekunjamana, alikuwa na uso wa asili. Kwa hiyo unaona vitu vyote viko hapo, lakini vinatofautiana, vinatafasiri kitu gani? Bwana Yesu asaidie. Kwamba macho yake akiwatazama wenye Bwana Yesu atusaidie. Lakini akitazama waovu, kumbuka Biblia inasema kwamba Mungu hatazami uovu. Kwa hiyo kitu kinachomkasirisha ni uovu. Akigeuka tu akimwelekea mtenda mabaya, uso wake unakunjamana. Ndio maana anasema uso, maana uso unatafasiri hasira. Niliona uso wake umekunjamana. Kwa nini usiseme niliona na macho ya hasira hivi? Mbona amemkasirikia? Hata uso wake ulikuwa unaonesha alikuwa na huruma. Wewe ulijuaje kama anamhurumia? Macho yake alipokuwa anamwangalia hivi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tumeelewana kwenye hilo?
Amina.
Tumeelewana kwenye hilo. Kwa hiyo ili uwe na amani, kama kanuni zile tatu tulizoziangalia kwamba jizuie kusema mabaya ili usije ukavuna mabaya, alafu tenda mema utavuna mema, tafuta amani utavuna amani. Lakini hapa anakuja anatuonyesha juu ya wewe na uhusiano wako na nani? Na Mungu. Kwa kufuata hizi kanuni tatu zinamfanya Mungu akuone wewe ni mwenye haki. Hata kama watu watakuwa wanakusemea mabaya, Biblia inasema dumu kwenye mema, dumu katika kutenda mema. Wanapoyatazama matendo yenu mema, waaibishwe. Hata kama wanawanenea mabaya, lakini watakapotazama mwenendo wenu ulio safi, waaibishwe kwa sababu ya maneno yao mabaya. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu hata kutazama kama wao wanavyokutazama. Kama ni mwenye haki, Mungu anajua wewe ni mwenye haki. Kama ni mbaya, uso wake bado utageuka, utakutazama kwamba wewe ni mbaya. Hata kama utasimama kupinga kwamba wewe sio mbaya, lakini Mungu akikutazama uso wake ukikunjamana, wewe ni mbaya. Bwana Yesu atusaidie. Hatuongelei ubaya wa sura. Amen. Tunaongelea maisha, matendo. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Tumeelewana? Kwa hiyo vitu vitatu hivyo vishike. Tenda mema. Tenda mema. Tenda mema. Itafute amani, tena uifuate. Bwana Yesu atusaidie. Jizuie kuwanenea watu mabaya, jizuie. Hata kama una rafiki ambaye kila siku wewe mkikutana naye, yeye stori zake ni kuwasema watu kwa mabaya, anza kukata huo mnyororo, utakukosanisha na Mungu. Amina. Anza kukata huo mnyororo. Yaani yeye kila akifika tu, rafiki yangu nikwambie, wewe unajua fulani, leo nimeona amesuka. Mimi namwangaliaga tu. Niona atafika wapi. Na wewe unasema, haya, unaongelea, unaweka na pointi za kwako. Hata mimi, jizuie. Bwana Yesu atusaidie. Jizuie. Vitu vingine havina faida, ni hasara. Amen. Amen. Wangapi tumeelewana? Wangapi tumeelewana? Haya, swali kama kuna mwenye swali. Kwenye uso, macho, wangapi tumeelewana? Haya. Kwa tumeelewana, karibu kwenye swali. Kwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Tufanye nini ili tuitafute amani? Tutende, tutende,
Mema. Mema.
tuitafute na tuifuate.
Amani.
Alafu tujizuie kusema mabaya. Hata kama utasema vibaya, wewe jizuie. Jizuie. Amina.
Amen.
Amina. Sio kila vita ni ya kujibu. Uwe kama Yesu. Nyingine akapita katikati yao akaenda zake. Akawaacha. Wanaendelea na mambo yao. Wanaendelea kumuona hafai. Akanyamaza. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mwenye swali. Basi kama hakuna mwenye swali, fumba macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wamefanya nini?
Imejaa hila.
Twende kwanza upasome, usiropoke alafu ukuta umekosea, kanena kitu ambacho sicho. Anasema koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Lakini lengo letu liko hapa kwenye ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira. Fira ni nini? Aina ya nyoka, yule nyoka ambaye anarusha, anatema mate, anarusha. Bwana Yesu atusaidie. Kwa jina jingine ana majina tofauti tofauti kwenye Kiswahili. Unaweza ukaenda tena ukakuta anaitwa pengine jina lingine. Sasa ndio anasema wakili, ukigusa hapo unakuja kuona kwamba amemweka hapo nyoka, amemweka. Nikakwambia popote ambapo nyoka anatumika katika Biblia inamaanisha ni uovu, ni sasa mimi nitaka uone hii hila inakaa kwenye upande gani, kwamba inakaa kwenye uovu.
Uovu.
Sumu, sumu ni yale maneno. Hila sasa ndiyo kile kiliomo ndani yake, kusudi kwamba, kwa mfano nikakwambia hivi, unaenda unamwambia mtu jambo la mtu mwingine, lakini lengo ulilonalo unataka wakosane, unataka kuwafitini, unataka wasielewane, unataka wawe na ugomvi, wavurugane tu, wasiwe na amani. Hiyo ndio Bwana Yesu asaidie. Sasa yale maneno unayotoa ndiyo sumu ambayo inamvuruga yule mtu, ila hila iko ndani yako. Nyoka anatema sumu, akikung'ata anatoa ile, lakini lengo la wewe ufe au uzulike liko ndani ya nyoka. Kwa hiyo hila inakuwa ndani ya yule ambaye ni mzungumzaji, sio mtendewa. Bwana Yesu asaidie sana. Mtendaji. Kwa hiyo na wewe unaweza ukampa ile sumu. Ukishampa ile sumu, anatoka hapo anaenda na yeye anaweka lengo, na kwake inakuwa hila. Amen. Amen. Tumeelewana? Hila inakuwa ndani ya nani? Swali. Ndani?
Mtoa taarifa.
Ndani ya huyu ambaye anaenda kuchonganisha. Yeye ndiye amebeba hila kwamba aenda akawagonganishe vichwa. Hiyo hila imo ndani, sio yule anayeambiwa. Yule anayeambiwa kile anachokipokea ndio kinaitwa sumu itakayomzuru. Bwana Yesu atusaidie. Tumeelewana? Amen. Swali mwingine kama yupo, karibu.
Haya ni moja ya somo.
Haya, twende.
Fungue Kutoka ile Kutoka sura ya 2
Kutoka sura ya 2
mstari wa 25.
25.